Alikuwa ni mtu ambaye hana makuu. Yeye ndiye alikuwa mkurugenzi wa barabara nchini. Baada ya kutoka yeye ndiye akateuliwa Mfugale. Na baada ya Mfugale akaja Alhaji Iyombe, ambaye naye bahati nzuri alikuja akawa katibu mkuu. Na Balozi Kijazi naye akawa katibu mkuu. Mfugale ameumisi ukatibu mkuu kwa sababu hata umri sasa hivi hawezi akateuliwa kuwa katibu mkuu. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba Balozi Kijazi alifanya kazi yake kwa uadilifu mkubwa. Miradi hii yote hata ya Dar es Salaam, ya masoko, mastendi na kadhalika, yeye ndiye alikuwa katibu mkuu kiongozi. Na yeye ndiye alikuwa kiongozi katika MTC, baraza la makatibu wakuu wote. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine amechangia kiasi kikubwa sana katika kufanikiwa miradi hii. Na ndiyo maana sikusubiri kwa mujibu wa sheria kumwacha waziri au wizara ya ujenzi watangaze jina la interchange hii. Nikaona ni waiwai ili niite interchange hii jina la Kijazi, kwa sababu ninajua atakayekuja kulifuta hili jina ni rais atakayekuja au mwingine, naye nitamshangaa kwa nini alifute jina la Kijazi. Kwa hiyo nimefurahi kwamba tumeifungua, inaitwa interchange kwa jina la Kijazi kwa ajili ya kumbukumbu ya leo, kesho, kesho kutwa, hata vizazi vinavyokuja vijue kuna mtu alidivoti maisha yake kwa ajili ya barabara, kuna mtu alidivoti maisha yake kwa ajili ya Watanzania. Dar es Salaam oye! Dar es Salaam oye! Kwa hiyo ninawashukuru wana Dar es Salaam kwamba mmekubaliana na hili jina, na ninafikiri watu wa Tanga pia watafurahi kuona jina linaitwa Kijazi, watani zangu. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, nimesema leo ni siku ya furaha. Daraja sasa lipo, tumebaki na deni ambalo tutaanza kulilipa mara moja. Na ndiyo maana nasema hili daraja ni la Watanzania, kwa sababu fedha zilizotumika kujenga hapa ni za Watanzania ambao watazilipa. Napenda niwashukuru sana Benki ya Dunia kwa kukubali kutukopesha. Lakini napenda kuwashukuru sana Watanzania ambao wamekubali kulilipa hili deni kwa manufaa ya maisha yao.